Ilifika wakati April 20, ni 24 ama ni 20?
In 24.
April 24 tuna kondoo walienda, waliibiwa na zikaibiwa, na tukaraise alarm na tukaongea, lakini tukaitana hata kwa majirani, hakuna uwezekano ulipatikana juu kulinyesha mvua kubwa sana, na kwa hivyo hazikuweza kufuatiliwa. Tuliporipoti asubuhi, na hata mzee akaenda Kibiku na mzee wa kijiji na wakaripoti hapo Kibiku. Na mzee wa kijiji akaja, ikawa watafuata hizo kondoo upande wa Saigeri juu mali yetu iliibiwa hapa wakati mwingine na ilienda huko na hata ikafuatiliwa na ikarudi na zikarudi zikapotea. Hiyo ni story ya miaka kadhaa imepita. So baadaye zilipopotea hivyo kwa hiyo date ya April tarehe 14, vijana hao wakaja wakaingia kwa ng'ombe na wakavunja mlango na wakabeba ng'ombe kubwa sana na mtoto wake, mtoto mkubwa, wakatoka nazo.
Mei.
Tukaraise alarm na watu majirani wakakimbia na wakatusaidia wakazifuata na zikapatikana. Njau iliachwa hapa kwa shamba, lakini hiyo ng'ombe kubwa ilipatwa. Unaona mahali hiyo njia mumekuta naye ya kwenda hosi na huko juu ukienda na huko Kentraco, hiyo ng'ombe ilipatikana huko. Hiyo ikapita, zikarudishwa, tukakaa. Tulipokaa baada sijui ni ya wiki 2, kukaja watu tena na wakakuta tumeweka hiyo kagate, na wakakuta watoto wameweka mataa hapa, wakashindwa kuingia, na tukaitana na watu wakakuja. Sasa tarehe ngapi?
8.
Tarehe 8 mwezi wa
Wa Julai.
Julai, Juni hawakukuja.
Hapana.
Tarehe 8 mwezi wa Julai wakaja na wakachukua hiyo njau na wakaenda nayo, na wakaja na fujo kubwa kabisa, kwa sababu hata kuna ile taa mnaona imevunjwa pale, yote wakavunja. Wametupa mawe nyingi wakijaribu kuvunja hizi, na wakaweza kwenda na ng'ombe. Pia tukaitana tukaraise alarm na watu wa I must say, tunashukuru Mungu kwa majirani wakaja pia, huyo ng'ombe wakampata na huko, na walipokutana na wao vijana wakaruka kwa bush na wakaacha ng'ombe, lakini wameikata mkia. So hiyo ndio shida tumeona, ni shida inatusumbua roho zetu vibaya sana, tukijiuliza ni kwa nini, ni kwa nini miaka yetu wanaweza kutusumbua hivyo. We don't know what to do, lakini tunajua kitu kimoja, Mungu ako nasi. Lakini zamani tuliibiwa kondoo 11 na ng'ombe, na ikafuatwa mpaka Saigeri, na chifu mmoja alikuwa wa ajabu, alikuwa hapa hapa Loishoibor, alikuwa anaitwa Chief Daniel, na zikarudi. Ziliporudi na wakarudi wakaja wakaziiba na fujo kubwa sana, zikaenda. Na wakati alienda kuzifuata aliziona, akaambiwa kama tuambie mali yako katikati ya hapa ni gani. Akawaita wakakuja kwake, Wamasai wakasema ni kweli ni zake, akalete. Wakarudi wakaja hapa na fujo, wakaenda nazo, na kutoka wakati huo hatukurudi kuziona. Huyo chief alikufa, aligonjeka, akisema tu zitarudi kwa sababu kuna wale tunajua wako nazo, lakini ina depend na chifu wa huko, hatujawahi ziona hata wa leo.
Okay, umeripotia huyo chifu wa pande hiyo?
Eh, sana hata anajua na Wa pande hiyo.
Wa hapa ama wa pande hiyo? Okay. Ni area ya Saigeri ama ni pande gani?
Area ya Saigeri.
Okay, anaitwa nani huyo chief?
Ni area ya Saigeri ama ni Marurui?
Ni
Huyo chief ni wa wapi?
Nafikiri ni mahali ambapo tulipoenda ni kule chini chini ya huu mlima wa Marurui hapo chini.
Okay.
Lakini nafikiri ndio anasimamia huku.
Na huyo chief alisema nini mzee?
Hakusema.
Alipoona zimekuja akasema kweli hizi ni zako, na nilizipata na watu wengine ambao katika boma ingine, lakini sasa hatuja wapata hao tuliopata, hao ambao waliokuwa nazo.
Kwa hivyo mlipata mifugo yenu lakini hamkujua ni nani alikuwa amefanya hicho kitendo.
Hatukujua ni nani alichukua. Kwa hivyo ni watu ambao wamejihami na mawe, wameweka mawe kwa nguo, wanatupa
Okay.
Hata hii dirisha walikuwa wameivunja.
juu ya nyumba. Walivunja hiyo, wamevunja ile stima imevunjika,
Ukiangalia pale imebreakiwa twice, hata ile imevunjwa, lakini inawaka tu.
na hii alamu nayo ilivunjwa juu, na taa ile ya sola nayo ilivunjwa, yote ikamwagwa chini.
Okay. Okay. Na endelea mzee.
Kwa hivyo walipofanya hivyo ndipo walitoa hiyo ndama na wakaipitisha hapa.
Kwa hivyo ilipita tu hapa.
Ilipitishwa hapa, kaenda nayo
Na kulikuwa mwendo wa saa ngapi?
Saa 9, saa 9 I think saa 9:30 ya usiku.
saa 9 hivi.
Kwa nini wanafanya hivyo?
Wanasema ni morani, wanataka ng'ombe,
Hivyo ni ng'ombe, hawana sababu zingine.
ng'ombe na mbuzi. Sasa hatuwezi kujua what next, kwa sababu si mtu afanye kazi yake anunue kitu yake. Nani ameambiwa? Na hata Biblia imekataa mtu afanye kazi na mikono yake, kazi nzuri, apate kile kile Mungu atambarikia.
Tena
Vile hao watoto wanafanya ni laana tupu wanajitafutia, kwa sababu anapotutikiza na hicho kilio, huyo mtoto anabarikiwa.
sasa hao watu wa community, kuna kikundi kimejiunga cha kulinda area, maana hata na wao wanakutwa na hao wezi. Kwa hivyo sisi tulipokuwa tukipiga nduru wanakuja haraka, kuja haraka, na ni wao wamerudisha ng'ombe zetu hivyo. Umesikia zikienda na zimerudi. Uzuri ni ya kwamba wanaitika haraka na wanakuja haraka na wanazungumza.
Wamasai wa kabila zote hapa, na tukipiga nduru wanakimbia hapa. Watu wengi wanachukua gari, wanagawana vile wanapita wakirudisha, wanarudisha hizo ng'ombe. Na I must say, kama si wao hakuna ng'ombe tungekuwa nayo. Na huyo mmoja aligongwa mkono, hata tochi ikavunjika mara mbili. Alituambia hapa, aliambiwa hebu vuka hiyo barabara, mnashindaga mkienda kuleta hizo ng'ombe ni zenu, kuchunga hizo ng'ombe ni zenu, hebu jaribu mvuke. Alirushiwa hiyo kitu akagongwa mkono, tochi ikavunjika twice, ameumia hata mguu. This time round watu watatu waliumia wakija kutusaidia. Sasa hata unashindwa.
Sasa hata tunaona kama ikiwa tutapiga nduru tena watasema ni kama kawaida. Sasa tunahitaji usaidizi wa serikali kabisa
Kabisa. Kwanza wa security tunashindwa hata kulala.
kuliko kunyamaza. Na sasa tukitoka hata nje ama hata tukiwa ndani ya nyumba na wao wako nje, si wanatupiga kwa madirisha. Kwa hivyo ni jambo la ajabu, na wao hawana uoga, hawana uoga hata.
Ni kama ningeulizwa ningesema tunahitaji police post hapa, na tuwe na watu wako karibu ambaye kukiwa na shida kama hiyo wakiitwa wana respond haraka, kwa sababu unaona Wazee in the neighborhood wakisikia nduru na hiyo alarm, mara moja wako hapa. Wanakuja na wanagawana, wengine wanapita njia hii, wengine wanapita njia. Kumaanisha kama hata polisi ingekuwa hapo, askari si watakimbia hata na miguu.
Wakati huu ndio wa kusaidiwa, maana hatuwezi kulala, hatulali, hatulali.
Okay.
Ukisikia korokoro unafikiri ndio wao.
Hapa kulikuwa na ng'ombe wawili na ndio wameenda, ndio walienda wakarudishwa, lakini sasa tumewatoa hapa, tumehamisha.
Okay.
Sasa hiyo ndio very sad story because tunahitaji maziwa itusaidie, na hatuwezi kunywa kwa sababu watu hawataki tukae na ng'ombe.
Na hakuna kitu ingine wanataka, ni ng'ombe tu na mbuzi.
Ng'ombe na mbuzi. Na hii mlango ndio walivunja, lakini tuliona ni kama walipitia hapa kwa hiyo ubao ilikuwa haijafungwa, wanarukia hapo ndio wanavunja hii. Sasa hii wameivunja mara mbili.
Okay. Kwa hivyo hata wakivunja mlikuwa mnasikia hiyo kelele yote.
Hata neighbors walikuwa wakisikia juu ni chuma. Hata neighbors wengi walikuja kwa sababu ya hiyo kelele. Walikuwa wanasikia.